Mtazamaji wa Mpenja TV kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ni Simba Sports Club hao wakiwa wanawasili hapa kutoka Afrika Kusini ambako walikwenda kucheza mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Orlando Pirates, mchezo ambao umechezwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022 na Orlando Pirates kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuwafunga Simba Sports Club kwa mikwaju ya penalti 4-3. Ni Simba Sports Club wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, Tanzania. Ni Pasco Wawa huyo akiwa amewasili hapa na akipokea shangwe kutoka kwa washabiki wa Simba Sports Club ambao wamekuja hapa katika uwanja wa Julius Nyerere kuja kwa laki, lakini pia Jonas kule namuona pia Rally Bwalya akiwa anapokea shangwe la kutosha kutoka kwa washabiki wa Simba Sports Club ambao wamekuja hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kuja kuwalaki, na hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na huyo ni Henock Inonga Baka akiwa analakiwa na anakumbatiwa na washabiki wa Simba Sports Club hapo, kama unavyomuona Henock Inonga Baka akiwa kila mmoja anaonekana kwamba kufurahia Henock Inonga Baka shujaa, na hapa unaona washabiki wa Simba Sports Club hapa wakiwa wanamkumbatia kwa furaha washabiki wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka.
Coach Pablo, very sorry for the lose of the last night, but journalists and the media would like to hear the opinion about the game. Your opinion about the game.
I think it was for the first time in this competition this year, Simba were competitive from the beginning till the end of the game, despite the circumstances, despite the difficulties we faced. A great team. We suffered, we had a plan, we tried to do our best from the first second. We were so close to make history and get qualified to semifinals, but there are things that players or coaches cannot control. I said a couple of weeks ago that VAR is a tool that can be very useful, but also can be very, very dangerous. And I think 2 days ago was this second way was dangerous and make the football a little bit more unfair. And without that, probably we would be now in semifinals. But apart from the game, I already talked about that. What I have to say is, and that's why I wanted to stop today with you, even if I'm still digesting and sad because of the knockout and because of the trip. For me, it's amazing to come here and to see so many fans, so many people appreciating the job that all of us did, especially players. And I think these fans, this club deserves the opportunity to play a final and to win an intercontinental or continental title, sorry, because it's amazing. Losing quarterfinals, it's true that it was a little bit cruel, but even cruel or doing our best, it's a loss. And to arrive here and to see the support of the people, it's amazing, and I don't have words. I just can say thank you.
Coach, there is a possibility for Simba to play in the next competition, CAF Championship, Champions League.
Coach,
What lesson that you learn after this loss against Orlando?
I only learn positive things. I learned that we can lose in different ways in international competitions, because so far when we lost, we didn't perform good. And I think before yesterday we performed very good. I learned that not only Simba fans accept winnings. Now you are seeing we lost and they are with us because they really understand how hard the team worked and how good we did and we perform. And sometimes football is not only about what coaches or players can control. And that was the difference the other day in the result. It was the difference between being qualified or not being qualified. But I already knew that because I also work in some other countries where VAR is used in a dangerous way. And it's the second time that that happens to me. It's a pity, but we need to stand up. And now we have a very nice game on Saturday, and we will try to get the victory we couldn't get before yesterday.
About the recruitment, the strengthening of the squad,
Sorry?
strengthening of the squad for the next competition.
I cannot talk to you about that right now. I'm not thinking on that.
Shomari Kapombe akiwa analakiwa hapa na washabiki wa Simba. Ni golikipa namba 1 wa Simba Sports Club Aish Salum Manula akiwa naye anawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na washabiki wa Simba Sports Club, na hivyo ndivyo ambavyo wamempokea kuashiria kwamba Aish Manula ni shujaa na wamefurahi kumuona hata kama wametolewa, lakini wamepambana. Tunasema ni Aish Salum Manula akiwa wanapata picha ya pamoja hapo na washabiki ambao wamejitokeza hapa. Pape Ousmane Sakho akiwa hapo na pia picha pamoja na Sakho. How are you?
Yeah, good.
You good?
Yeah, good.
Talk to our fans.
Huh?
Talk to our fans. Anything.
Yes, we are happy for them.
Okay.
So we did our best, but God give us like bad. I can't say bad result, but we say thank you Allah.
Okay.
We wanted to go far, but we are sorry.
Okay.
Wow, yeah.
Thank you so much. Ni Pape Ousmane Sakho huyo, kama ambavyo umeweza kumsikia alivyozungumza, anasema kwamba walijitahidi kupambana lakini tu bahati haikuwa yao, na hapo washabiki ambao wajitokeza hapa wamekwenda kumlaki na kuonyesha ile staili yake ya ushangiliaji. Imamu akiwa amewasili hapa kutoka Kwema.
Safi, mambo hivi.
Salama kabisa. Hongereni kwa kupambana, tunasema kwamba ndio mchezo au vipi?
Tunashukuru Mungu sasa.
Labda una neno gani kwa washabiki wa Simba Sports Club?
Kwa washabiki kwanza ni kuwashukuru kwa support ambayo wanatupa. Inaonyesha kwamba hawajavunjika na kile ambacho sisi tumekipata. Lakini mwisho wa siku wanasema juhudi halishindi kudra. Tuwapongeze Orlando Pirates kwa kuweza kupata matokeo. Tunajipanga kwa msimu unaokuja.
Bila shaka viongozi, nguvu na maarifa mengi mnaelekeza katika ligi kuu ya NBC, lakini pia kombe la shirikisho la Azam. Vipi sasa maandalizi yenu sasa hivi mnakwenda kujipanga?
Ni kweli malengo yetu msimu huu ilikuwa ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Hatukufanya vizuri, tukaangukia kwenye Confederation, tumeishia kwenye quarter final. Sasa hivi tunarudi kwenye ligi, ingawa ni ukweli usio dhahiri kwamba wapinzani wetu wakubwa wako kwenye nafasi kubwa, lakini tunaendelea kupambana na tuna chance nyingine ya FA. Mwisho wa siku tutajua nani amepata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo Ahmed Ali akiwa anawasili hapa, na unaona shangwe limekuwa ni kubwa kweli kweli kwa washabiki hapa wa Simba Sports Club.
Msemaji wa
Wanakuambia ni msemaji wa CAF.
Wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa hapa amekutana na Simba Supporters, na hapo kinachoendelea sasa hivi ni wanalisakata goma kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Shangwe hilo na nyimbo hiyo ambayo unaisikia hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, ni kwamba washabiki wa Simba Sports Club wanamuimbia Ahmed na huku wakisema msemaji wa Kafu ni nani huyo? Ni Ahmed Ally. Ndivyo ambavyo wanasema nani anayepinga popote watakwenda. Kinachoendelea hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, ni msemaji wa Simba Sports Club huyo Ahmed Ally akiwa anacheza na Simba Supporters ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuja kuilaki Simba Sports Club, ambapo wametoka Afrika Kusini walipokwenda kucheza mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika na hatimaye wakaweza kutolewa na Orlando Pirates ya Afrika Kusini kwa mikwaju ya penalty 4-3. Hatimaye Simba Sports Club wameweza kuwasili hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, na hivyo ambavyo unaona hapo vibe limekuwa ni kubwa kweli kweli, Ahmed Ally akiwa anacheza, lakini pia.
Umepokeaje matokeo ya Simba? Mpaka mapumziko tulikuwa na imani kubwa, wanasema wanasikia harufu ya nusu finali. Bad luck, dakika 90 matokeo yamepinduka tofauti na matarajio yenu.
Ya, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata jana. Ni matokeo ambayo kwanza hajatufurahisha, lakini ni matokeo ambayo yametufariji. Yametufariji kwa sababu yameonyesha ni kwa namna gani timu yetu inaendelea kupiga hatua. Ukitazama namna ambavyo tumeishia katika robo fainali mbili za mwanzo ni tofauti kubwa na robo fainali hii. Robo fainali ya kwanza tulifungwa goli 4, robo fainali ya pili tukafungwa goli 4, lakini robo fainali hii ukitazama tumekwenda mpaka hatua ya penati penati. Maana yake ni kwamba kuna improvement kubwa kwa timu yetu. Tulitamani kuona safari hii tunatinga nusu fainali, lakini haijakuwa hivyo, tumeishia robo fainali. Tunasema kwamba malengo hayajafikia, lakini majukumu tumeyatimiza. Na kutolewa huku kwa safari hii tunachukua tena kama funzo, tunakwenda kujipanga kwa safari ijayo. Kwenye maisha kitu muhimu ni kupiga hatua kwenda mbele, lakini kama unashindwa kupiga hatua kwenda mbele, basi usipige hatua ya kurudi nyuma. Simba kwa muda wa miaka 4 hajapiga hatua kwenda mbele, kwa maana hajavuka kutoka robo finali, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatupigi hatua kurudi nyuma. Tumeweza kumaintain ubora wetu, tumeweza kumaintain robo finali, tumekuwa na consistency. Mashindano ya CAF yakianza, Simba tuna uhakika wa kufika robo finali. Kwa hiyo msimu ujao tutaanzia hapo, ni kwa namna gani tunavuka kutoka robo finali kwenda hatua inayofuata. Nami nimefurahi sana na nimefarijika na namna ambavyo wana Simba wameyapokea haya matokeo. Ni kweli tumetolewa, lakini kila mwana Simba ameridhika na ubora wa timu yake, ameridhika na juhudi ya timu yake, ameridhika kwa namna kwamba wachezaji wamefanya kila kitu. Kuna wakati huna wa kumlaumu kama kila mtu ametimiza majukumu yake. Viongozi tumetimiza majukumu yetu ipasavyo, wachezaji wametimiza majukumu yao ipasavyo, na mwisho siku matokeo ya mpira yakaenda kwenda kuamua nani aende nusu finali. Kwa mimi niwapongeze mashabiki wa Simba, wameonesha ukomavu. Zile zama za kulaumu kulaumu kila kitu, wana Simba wameondokana nazo. Hivi sasa wanafahamu mpira, wanafahamu juhudi, wanaheshimu juhudi za watu, na wametupongeza, wametupa moyo, na hii maana yake ni kwamba inasalia kama deni kwetu katika mechi, katika msimu unaokuja tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kuelekea katika dabi, mashabiki wanatamani kufahamu nini mtawafanyia ili washushe yale machungu ambayo wamepata kutokana na nyinyi kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu finali.
Ya, tunafahamu wana machungu, lakini hata tumfunge goli 100 Yanga, machungu ya wanasimba hayawezi kufutika.
Machungu ya kuipoteza nusu fainali kwa dakika 35 ambazo zimesalia hayawezi kufidiwa na kumfunga Yanga. Kwa hiyo tunakwenda kucheza dabi yetu tukitafuta matokeo walau kidogo ya kujifariji, lakini si matokeo ya kuwafuta machungu wana Simba. Ukitazama level ya thamani ya kutinga nusu fainali na level ya thamani ya kumfunga Yanga ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo tunakwenda kucheza dabi yetu kwa ajili ya kupata ushindi, lakini sio kufuta machungu ya wanasimba. Machungu ya wanasimba yatafutwa siku Simba tukiingia nusu fainali.
Mmerejea nyumbani sasa, nini malengo yenu Simba Sports Club?
Ya, tunakuja kumalizia mashindano yetu mawili ambayo yamesalia, kwa maana ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports bado tunadaiwa robo finali dhidi ya Pamba, tutakwenda kumaliza naye, hakuna mashaka hata kidogo. Na kwenye ligi kuu ya NBC nakwenda kumalizia mechi 11 ambazo zimesalia.
Ahmed, jana kabla ya mchezo wachezaji wa Simba walionekana kuzunguka duara na kuwasha kitu kama moto na kutoa moshi. Imekuwa gumzo mitandaoni kwamba wengine mhusisha na imani za kishirikina, lakini kwa sababu tuko na wewe tunataka kujua jana kilikuwa kinafanyika nini.
Ile ni siri ya jando.
Kwamba kulikuwa kuna chochote kilikuwa kinaendelea pale?
Siri ya jando.
Tuliona wamekuja kumwaga maji, labda mlizungumza nao chochote baada ya mchezo?
Siri ya jando. Yaani siri ya jando huwa haipelekwi uraiani.
Lakini tumeona jana baada ya matokeo ya nyuso za wachezaji zilikuwa na huzuni.
Kutolewa kwa mikwaju ya penati, wachezaji wa Simba wengi walikuwa na huzuni. Nilisema mwanzoni baada ya kupangiwa Orlando kwamba mustakabali wa Simba kucheza nusu fainali msimu huu ipo mikononi kwa wanasimba wenyewe. Orlando ni aina ya mpinzani ambaye Simba tulikuwa tunamudu kwa 100%. Hakuwa na namna yoyote Orlando ya kuweza kutuzuia, na kila mchezaji wa Simba aliamini hivyo kwamba huyu ni aina ya mpinzani ambaye tunamudu. Hakuwa anatutisha hata kidogo, hakuwa anatuogopesha hata kidogo. Tungeweza kumtoa Orlando kwa juhudi zetu wenyewe. Kwa hiyo baada ya kufungwa kwa mikwaju ya penati, wachezaji wa Simba waliamini kabisa kwamba tumepoteza kitu kikubwa kwa upande wetu, tumepoteza kwa mpinzani ambaye tunamudu. Ndio maana wakawa na majonzi, wakawa na simanzi, lakini baada ya muda mfupi, baada ya kupokea maneno ya faraja kutoka kwa viongozi wao, lakini vile vile mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, hasa wale mashabiki ambao walikuwa pale katika uwanja Orlando, walionyesha kuwaunga mkono. Baada ya pale moja moja ile faraja ikaanza kumrejea, kwa sababu najua unapokosea kwenye kitu cha jamii, alafu jamii ile ikalipokea lile kosa lako, alafu ikakwambia kwamba umejitahidi, basi unapata moyo. Kwa hiyo baada pale kila mmoja akawa katika hali nzuri. Hata hivi leo tumerejea katika ndege, kila mmoja alikuwa anacheka na tabasamu, maisha yamerejea kama kawaida.
Ahmed, nataka nifahamu comment yako juu ya VAR katika mchezo wenu wa jana.
Ni mambo ya kiutaalamu sana, wanafahamu wenyewe kafu na waamuzi. Sisi tulikuwa jukwani, sina cha kusema.
Ahmed, labda mmerejea, mashabiki wamekuja kuwapokea kama ambavyo mliwaomba kupitia page yenu ya Simba, lakini mashabiki wengine wamekuja wenyewe kwa morali yao na kupiga penalti timu ya una lolote la kuambia?
Hawa ndo wenye Simba yao, hawa ndo wamiliki halali wa Simba na ndio wenye hisa nyingi kwenye Simba, hisa 51. Popote ambapo timu yao ipo lazima wawepo, na hii ni ishara kwamba wameridhika na kile ambacho kimefanyika pale Afrika Kusini. Nimesema awali kwamba matokeo tuliyopata kwenye robo finali hayajatufurahisha, lakini tumeridhika. Kwa hiyo na hawa wamekuja kuonesha kwamba wameridhika, lakini wamekuja kuwaonyesha wachezaji kwamba mko sehemu salama, mko sehemu sahihi, hatuna deni na nyinyi, hatuwadai. Kwa hiyo kikweli hii inatia faraja sana na inatia moyo sana ya kuendelea kuwatumikia.
Ahmed, wiki kadhaa nyuma ulisikika kwamba uliambiwa Yanga wanamfikiria Simba Aprili 30, ukasema sisi tunawafikiria Orlando, hatuwafikiria hata kidogo. Mmerejea, zimebakia siku chache kufikia Aprili 30. Una nini cha kuambia waliokuwa wanakufikiria?
Na mpaka hivi sasa hatuwafikirii. Ni mechi ya kawaida sana nakwenda kucheza. Haitatuongezea chochote kwenye swala zima la kimaendeleo ya mpira wa miguu. Japo ni muhimu kushinda kwa ajili ya kufanya watu wetu watabasamu kidogo. Tutaanza kuwafikiria kuanzia kesho tukiingia kambini, lakini hivi sasa bado tunafanya tathmini ya robo finali yetu. Ni mchezo wa kawaida sana kucheza na Yanga hasa kwenye hatua kama hii. Bado tunafikiria ni kwa namna gani tumepoteza robo finali yetu.
Tukishamaliza hapo, kesho Jumanne inshallah tutaanza sasa hesabu ndogo ndogo namna ya kuelekea kwenye mchezo huu. Kuna heshima of course ukishinda kwenye dabi, kwa hiyo tunakwenda kufanya hivyo tarehe 30, lakini Yanga si timu ya kutufanya sisi tuanze kuwawaza wiki nzima, wiki mbili, hawajafika level hizo. Sisi tunamuwaza Orlando, tunamuwaza Mamelodi, tunamuwaza Al Ahly. Hao ndio watu ambao tukijua tuna mechi nao tunachukua muda mwingi namna ya kuwawaza yanavyokuwa. Hasira zetu za Orlando tutakwenda kuzimalizia hapo. Wametumia takriban mwezi mzima kujiandaa dhidi ya sisi. Sisi siku tatu pekee tunatosha kujiandaa dhidi ya wao. Hawana maajabu ya kutufanya sisi tujiandae wiki mbili, wiki tatu. Ni timu ya kawaida na tutakwenda kuonyesha nayo kazi siku ya tarehe 30. Kwenye kombe la shirikisho huko ni nyumbani kwetu. Sisi ndio mabingwa mara nyingi zaidi na ndio watu pekee ambao tumechukua ubingwa huo back to back, hakuna mwingine Tanzania hii. Baada ya kusema hayo, niseme tena asanteni sana wana Simba. Tumekuwa wote kwenye mchakato wa hamasa, tumezunguka Dar es Salaam mzima, na of course bado tulikuwa na program nyingine kubwa endapo tukiingia nusu finali, lakini riski haijakuwa kwa upande wetu. Niseme tu kwamba msimu ujao tutafanya balaa kubwa, tutapanda malori, tutapanda fuso, tutapanda bajaji, tutaenda kwa miguu, tutakatika viuno barabara zote za Dar es Salaam mpaka tutimize malengo yetu. Niseme tu kwamba hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kutukatisha tamaa. Tumedhamiria, tutafanya na tutafanikiwa. Asanteni sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.